Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia kwenye upande wa comment unasikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie, kama unasikiliza kutoka nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, tapitia maoni yako. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita, msimu huu wanafanya mwendelezo wa kile ambacho walicho kiacha msimu uliopita, unbeaten, yani hawajafungwa mara 43 wamecheza mechi hizo na hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo wanaendelea kuweza kuongeza idadi ya rekodi ndani ya kikosi chao. Ukiachana hivyo, Yanga wanashiriki mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika, bado takriban siku mbili kwenda kushuhudia mtanange kati ya wananchi wakiweza kutupa karata yao nyingine kwenda kutafuta hatua ya makundi. Unafahamu imepita miaka mingi Yanga hajashiriki kwenye hatua za makundi, amekuwa akishiriki akiishia huku mwanzoni. Safari hii wana nia ya dhati, wana kila sababu ya kusema kwamba tunaelekea makundi. Sasa kocha Nasreddine Nabi ameweza kutangaza mabadiliko ya kikosi chake, sio kile kikosi ambacho ulikuwa ukitegemea kikiweza kucheza mechi za ligi kuu ya Tanzania bara hivi karibuni. Hicho kikosi ameweza kukibadilisha kwa mfumo mkubwa wa hali ya juu na ameweza kutangaza majembe ambayo yataanza kwenye mchezo unaokuja huu wa klabu bingwa barani Afrika. Sasa mimi nakusogezea orodha ya kikosi chake kamili kabisa, wachezaji 11, yani first 11. Kumbuka pia Al Hilal si muda wa tawasiri ndani ya ardhi ya Tanzania, na unaambiwa kasheshe itakuwa kasheshe kweli kweli, ukiweza kuona namna gani ambavyo mambo yanazidi kuwa mambo ndani ya ardhi ya Tanzania. Sasa kwa kuanza kabisa golini atakuwepo yupo screen protector Djigui Diarra, unafahamu bora wake, moja kati ya magolikipa bora kabisa ndani ya ukanda huu Afrika Mashariki, na kati unaweza kusema kutokana na ubora wake amekuwa akiitwa pia hata kwenye timu yake ya taifa. Kwa hiyo atakuwepo kwenye mchezo huo wa klabu bingwa. Huku unazungumzia beki namba 2 atakuwepo Djuma Shaban Sudaya Bemba, unafahamu bora wake, moja kati ya beki ambaye anaweza kupandisha mashambulizi, kurudi kukava kwenye nafasi yake na kutoa assist, imekuwa ni kawaida yake. Huku unazungumzia beki namba 3 atakuwepo Shomari Kibwana, beki king'ang'anizi, beki mwenye nguvu. Unafahamu Al Hilal ni wachezaji ambao wana kasi na wenye nguvu, hivyo ameamua kuweza kumweka Shomari Kibwana kutokana na ubora wake. Huku beki unazungumzia beki namba 4 atakuwepo si mwingine bali ni Dickson Job. Unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Beki namba 5 atakuwepo Yannick Bangala. Unafahamu amekuwa na wakati mzuri safari hii, ameendelea kuendeleza kile kiwango alichomaliza nacho msimu uliopita. Huku namba 6 atakuwepo Khalid Aucho Fundi, ameweza kupona kutoka kwenye majeraha, kwa hiyo mwalimu amesema kwamba lazima ampe nafasi. Huku unazungumzia namba 7, namba 7 hatakuwepo si mwingine bali atacheza Steven Aziz Ki. Mwalimu ameona nafasi ya Aziz Ki kuweza kukaa katika nafasi hiyo. Huku namba 8 sasa atakuwepo si mwingine bali ni Sure Boy Abubakar Salum, nafahamu bora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African.
Huku unazungumzia namba 9 atakuwepo si mwingine bali ni Fiston Kalala MAYELE, Predator kabisa mwenyewe, unafahamu shughuli yake, amekuwa na wakati mzuri kwenye mechi hizi za klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali. Huku unazungumzia namba 10 atakuwepo yupo FEI Toto. FEI Toto ameweza kuchukua nafasi ile ambayo alikuwa akicheza Aziz Ki hivi mechi zilizopita. Aziz Ki ameamua kupelekwa juu, huku pembeni pale namba 10 amekaa mtu mzima FEI Toto, huku namba 11 unakutana na BM3 Bernard Morrison, unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu makini. Hiko ndiyo kikosi cha klabu ya Young African baada ya mabadiliko ambayo mwalimu Nasreddine Nabi ameweza kuyatangaza kufanya kwenye kikosi chake.